Ni mikwaju ya penalty, ndio ambao wanakwenda kupiga Zanzibar University wakianza wao. Hussein Rashid akipewa jukumu, yupo tayari pamoja na Yusufu Hassan kwenye milingoti mitatu. Vibe likiwa ni kubwa. Hussein Rashid, Hamier anamruhusu piga. Hussein Rashid, 1 2 3. Hussein, Hussein! Penalty ya kwanza. ZU wanakwamisha kimiani. Njema anakwenda kumpa kongole au big up. Penalty ya kwanza ya ufundi. Yusuf Hassan alikwenda lakini wapi. GPC ni Lukman Makame. Lukman Makame amepewa yeye jukumu na yupo tayari kwenda kulitendea haki hilo jukumu. Namba 9 mgongoni na namba 30 mgongoni kwa mlinda mlango Njema Francis. Lukman! Penalti ya kibabe kweli kweli. Siwasikii, mupo? Wanaitikia tupo. Lukman Makame, penalti moja ya kibabe. Aliweka penalti ya kibabe. Yes, aliweza kumuuza ama kumnunua na inakuwa ni faida kwao. 1-1. Anakwenda kupiga mtu ambaye aliingia kipindi cha pili dakika za mwisho, huenda kwa kazi maalum, na ndio hii ambayo amepewa Adam Masudi. Adam Masudi penalty amepewa yeye. ZU wanakwenda wao. Adam Masudi, 1 tayari, 2 3. Adam Masudi, Adam Masudi amemuuza. 2-1. 2-1. Adam Masudi anakwamisha penalty ya pili ambayo inawapa muda wa kutafakari JPC Glorious Polytechnic College na wao. Acha tuone anakwenda kufanya nini. Ni penalty nyingine anakwenda kupiga mlinzi Yasir Abdallah ambaye alikuwa na kiwango bora kwa dakika 90 za mchezo huu. Amepewa jukumu la penalty. Yasir Abdallah yupo tayari, mlinda mlango Njema Francis anafanyaje? Yasir Abdallah amekwenda mbali, mlinzi 1 2 3. Yasir anawaambia wasiowasikia, hatimaye amewasikia. Ni penalti ya pili, 2-2, kwa maana kwamba alikuwa akihitaji tu shangwe la watu na ameweza kusikia. Wanakwenda kupiga ZU, Zanzibar University. Wanafanyeje? ZU amepewa jukumu hilo kwenda kupiga. Ni Fahmi Talib naye ameingia dakika za mwisho, huenda kwa kazi maalum. Ni Fahmi Talib. Fahmi, 1 2 3. Fahmi Talib! Penalti ya tatu. Ni penalti ya tatu. Fahmi Talib anakwamisha mpira kimiani. Penalti ya tatu. Kilichomsaidia ni nguvu na kiwango, ama kimo kilikuwa ni kikubwa. Wanakwenda kupiga JPC, wanakwenda kupiga wao. Ni mlinzi Abdulatif Mzee anakwenda kupiga yeye kwa pande wa Glorious Polytechnic College. Wanaenda kupiga yeye penalti. Hii ni ya tatu kwao. Penalti mbili wameshaweka wavuni. Hiyo ni ya tatu. Abdurrahman! Ha! Mungu akupe nini? Bahati yake Abdulatifu, kipa alishaicheza, lakini ndio hivyo tu. Bahati yake 3-3. Penalti 3-3. Alidaka njema.
Lakini ilikuwa ina nguvu tu. 3-3. Anakwenda kupiga penalti ya 4. Abdulsalami Maliki ndo ambaye anakwenda kupiga yeye, Abdulsalami Maliki. Ni penalti ya 4 kwa upande wa ZU. Yusuf Hassan anafanya nini? Abdulsalami Maliki, 1 2 3, Salami Maliki, Abdulsalam, imegonga mwamba, imegonga mwamba. Nani ameona? Anaomba dua, anaomba dua Awadhi Othmani. Imegonga mwamba ikarejea uwanjani. Tazama, Abdulsalami imegonga ikarejea tena pale pale. 3-3 wametangulia, kila mmoja aligeukia upande wake. La haula, walikuwa hawaamini walichokiona. Wanampongeza kwa kumpa matumaini. Haya, huenda kale matumaini, lakini dua zao zikiwa zinakwenda kwa upande mwingine wa JPC. Hiyo ni penalti ya 4 na wao tayari 3 kambani, 3 kambani. Mzani umebalance, wanaogopa kwenda. Nani anakwenda? Nani anakwenda kumfunga paka kengele? Ni huyu hapo Hassan Rakwe ndio ambaye amepewa jukumu kwa wakati huu. Hiyo ni penalti ya 4 kwao. 3-3 zimeshaingia kambani. Hassan Rakwe kwa upande wa JPC wanafanya nini? ZU wanaomba dua akose, JPC wanaomba dua apate. Nani anakubaliwa dua yake? Hassan Rakwe. Rakwe kakataa! Njema amekataa. Njema amekataa. Francis Njema ameikataa. Hiyo yote ameificha. 3-3, 1-1 miss. 3-3 zimeingia kambani, 1-1 wamemisi. Hassan Rakwe anajiuliza shida nini? Nani wa kumlaumu? Walikuwa nafasi yao ya kuweka mchezoni. Captain ambaye alikuwa akiomba dua, Awadhi Othman, penalti ya 5. Hiyo ni penalti ya 5 kwao. 3 wameshinda, 1 wamekosa. Kila mtu anaomba kwa imani yake. Awadhi 1 2 3, Awadhi. ZU anakuangalia wewe. Awadhi, Awadhi! 5. 5. Matumaini yapo kwa Njema. Matumaini yapo kwa Njema. Njema amepewa matumaini yote, mikoba ameachiwa yeye. ZPC, Omar King, vijana wanakubeba wanakuangusha, ni swala la muda tu. Ni huyu hapa amepewa jukumu, aliingia sekunde za mwisho. Ni Mbaruk Mohamed namba 7 mgongoni, aliingia muda wa mwisho, hakubahatika kugusa mpira. Huo ndio mpira ambao anakwenda kuugusa. 4-3. 4-3. Penalti ya mwisho anakwenda kupiga Mbaruk. Mbaruk Mohamed, mguu wa kushoto anatumia. Haya, Mbaruk, Mbaruk! Ebwane. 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 4-4, tunakwenda 1-1. Hapo ni 1-1, wala acheki. Ndio mpira wake wa kwanza kugusa, wala acheki. Anatuambia tutacheka baadaye. Mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu, left footer. Na darasani mara nyingi unakuwa na akili. Ukijiona huna akili wewe acha kusoma. Haya, 1-1. Nasir Mohamed. Wala haikuwa na haja kuipigia kelele. Mapema ilionekana. 5. Nasir Mohamed. Penalty moja nzuri kweli kweli. Akikosa ZU mabingwa. Zakaria Mbaruk anakwenda kupiga yeye.
Naenda kupiga penalty ni 1-1, akikosa ZU mabingwa watakuwa na penalty 5-4. Hapo ni dua tu. Zakaria anafanya nini? Moja, Zakaria. Zakaria katupa! ZU mabingwa kwa mara nyingine tena wanaendelea kutawala. Hawa ni wababe. Wababe wa kihistoria. ZU. ZU hawaamini. 5-4. 5-4 wanatawaza mabingwa. Wameshindwa kuvuliwa taji lao. Wanaendelea kuwa mabingwa ambao hawazuiliki. Unstoppable. Hiyo chafu alikwenda njema akaisha njiani tu. Mungu akupe nini tena? ZU mabingwa, shangwe, vifijo, nderemo. Hawa ndio mabingwa tena. Bingwa mtetezi anachukua tena taji lake. Ameshanogewa, amenogewa na tena. Hakuna kumzuia. Nani kumzuia? Hilo ni swala ambalo ni gumu. Hao unaona hapo ni watu, ni wanafunzi kutoka ZU wakianikiza furaha, wakianikiza shangwe, wakiwa wapo tayari, hawaamini, wapo kwenye kilele cha furaha, kilele ambacho ni ngumu kwao kuzuilika. Shangwe, wanajihisi kama wapo Cairo kule Misri, wanajihisi kama wapo Warabuni, lakini la hasha, wapo Zanzibar. Ni furaha ndio ambayo imetawala. Kila mmoja amini, kila mmoja anacheza namna ambavyo anavyojua yeye. Mwenye kucheza singeli, dufu, kwaito, utajua wewe tu. Ndiyo furaha ambayo imechukua nafasi yake wakati huu. Aliyebebwa ni nahodha. Nahodha amebebwa Awadhi Othman. 5-4 penalty. 5-4 wamechukua taji tena. Ilikuwa mechi moja nzuri. Wana picha za ukumbusho tena, kujifariji, burudani ichukue nafasi yake, kwa maana kwamba hawakuamini kila ambacho alichokiona. 5-4, penalti ya mwisho amekwenda kutupa. Ndio football, mchezo ambao una matokeo ya kikatili.